Welcome members of the press. Leo tumeita nyinyi watu ya magazeti kwa hii mkutano, sisi kama Association of Alcohol Consumers Confederation of Kenya.
Swali, hao watu wengine unasema wako wapi?
They are with me in spirit kwa sababu mambo ya kutokaribiana sitaki, ama mkuje wave, kujeni alafu muonekane tu. Kujeni wote msiogope. No, matorikion, kila mtu awefa akisonga. Mambo ya kukaribiana, mnataka kuharibu kamera. Sasa ile kitu tulikuwa tunaita hii mkutano ni kwa sababu ya hii mambo ya kusimamisha unywaji ya pombe, kwa sababu ya hii janga yenye inaitwa corona imefika. Tunataka kusema tunaunga serikali kabisa kwa hiyo maneno. Hiyo maneno ya kutokaribiana tunaunga. Ile shida tu moja tuko nayo ni we had a suggestion sisi kama association. Wanaweza wakatukubalia hata tuweke mtu mmoja aende akunywe hiyo pombe karibu 500 meters away, sisi wengine tungoje mbali mbali, akimaliza apulize kitu kama sirimbi prip, asonge, sisi wengine twende tu consume hiyo kitu, sababu tunaweza fariki kwa hii tena hangover ama namna gani. So hiyo ndio inatufanya tunakasirika and we are mad kwa sababu hii maneno hii mpaka hii ugonjwa natokea ni kwa sababu tulisikia iko watu huko kwa nini, kwa wazungu wanakula chakula ambayo haihitajiki, unakula nyama ile ambayo haihitajiki. Nasikia iko wengine walikula nyama hata ingine mbaya mbaya. Kama sasa hapa kwetu iko wengine wanachinjaga nini, donkeys, punda. Sasa mtu akikula punda hiyo itasaidia nini? Sisi wenyewe watu ya hapa hatukuli punda, wanakuja kuiba punda, wanaenda kuchinja. Nasikia saa ingine wanakula nyama, saa ingine wanauza hii nini, ngozi yake. Hiyo ndio tunakataa and we are supporting the government again. Tulisikia hii minister yenye aliingia juzi hii Peter Munya aliban hiyo maneno na akasema isipite tarehe 20 na ngapi, 24, hiyo 24, na tuna support yeye, lakini serikali waangalie hii mambo yetu ya wanywaji ya pombe. Anaamua ene nobiriba keut, simupige makofi hapo nyuma nyuma, ama hamuna nguvu sababu ya hangover yenye imeta. Anyway, thank you. End up usin
Swali. Leo naona sioni tangu saa, anaweza kuwa aliingia wapi?
Kiptangus alinini, hangover yake ilikuwa mbaya. Sasa amefuata mambo ya sheria ya kutoingia kwa kilabu, lakini usiku ikaharibika kabisa, tukaambia yeye tu kunywa hii yenye iko. Sasa akakunywa sanitizer, lakini saa hii tumerestrict yeye asikaribia hapa, tumefungia yeye kwa nyumba. Asante sana.